Katika kuendelea na mapambano ya wadaiwa sugu wa vyama vya ushirika, vyama vya msingi na mikopo umiza, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mbeya imeokoa zaidi ya shilingi milioni 32. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya Abda Daudi Mbura, fedha hizo zimekabidhiwa sambamba na kurejesha hati mbili za viwanja na kadi moja ya gari kwa vikundi viwili vya SACCOS na wastaafu wawili kwa mchanganuo ufuatao.
Leo tutarejesha baadhi ya fedha ambazo ni kiasi cha shilingi milioni 32,059,378. Katika fedha hizo zinahusu mikopo umiza, vinahusu vyama vya kuweka na kukopa pamoja na vyama vya ushirika. Kwa hiyo leo tutakabidhi hizo fedha kwa makundi mbalimbali. Katika fedha hizo milioni 5 atapewa Bwana Yisambi Mwangwale pamoja na hati ya nyumba, ambayo hati ya nyumba yenye thamani inayokaribia shilingi milioni 40. Huyu bwana alikopa milioni 100, milioni 1, kwa maana kwamba aje kulipa kama milioni 5,380,000, lakini akawa ameshindwa kulipa, deni likapanda mpaka milioni 12, akawa anadaiwa huyu mzee wa watu. Lakini akaja kulipa milioni 10, ikabakia milioni 2, lakini bado akawa anaendelea kudaiwa huku akiwa ameshikiliwa hati yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya TAKUKURU kuingilia kati, ikaweza kuokoa hizo milioni 5 ambazo alikuwa ameshazitoa, ikiwa ni pamoja sasa na kuzuia milioni 2 zisiendelee kulipwa. Kwa hiyo biashara ikawa imeishia hapo. Lakini kuna kiasi cha milioni 13,091 ambacho hichi anakabidhiwa mzee Kimati. Mzee Kimati huyu wa Morogoro, pole sana. Ambaye huyu ilikuwa inahusiana na mambo, yeye anaishi Morogoro na alikuwa ameingia mkataba wa kuzalisha na kuuza mbegu kwa kampuni ya Highland Seeds, sio? Mkoani Mbeya. Lakini alifanikiwa kupewa kiasi cha shilingi milioni 13, alifanikiwa kupewa baadhi ya fedha na zikabaki milioni 13,291,000. Lakini hizo alishindwa kuzipata. Lakini baada ya TAKUKURU kuingia iliweza kusaidia na kupatikana kwa hizo fedha. Lakini kuna baadhi pia aliingiziwa kwenye account, sio? Kwa hiyo leo atakabidhiwa milioni 5. Sawa, kwa sababu zingine zilishaingizwa kutokana na mawasiliano. Lakini kuna pia kiasi cha shilingi milioni 4,345,000. Hicho atapewa upimaji SACCOS. Fedha hizo zimeokolewa kutoka kwa wadaiwa sugu, upimaji wenzetu hao tunawasiliana mara kwa mara. Lakini kuna kiasi pia cha shilingi milioni 9,423,378, hicho anapewa UWAMU SACCOS. Lakini pia kuna hati na kadi ya gari vinarejeshwa kwa mzee Philip Mwaisombwa ambaye alikopa fedha kiasi cha shilingi milioni 16 kutoka kwa mfanyabiashara Neema Mwambungu tangu mwaka 2017 kwa makubaliano ya kurejesha milioni 38 na laki tatu. Lakini baada ya kurejesha hizo fedha, mkopeshaji aliendelea kung'ang'ania hati na kadi ili akidai aongezewe tena milioni 6 zaidi, kinyume na makubaliano. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Mbeya ikaingilia kati na kufanikiwa kurejesha hati ya kiwanja pamoja na kadi ya gari. Kiwanja ambapo pamoja na thamani ya kiwanja ambacho kilikuwa na nyumba na gari, thamani yake ni zaidi ya milioni 150. Mnaweza mkaona hali ilivyo. Wito, kama kuna mtu ambaye anaona na hilo tatizo aje tuweze kushirikiana, sisi tutafanya uchunguzi, tukiona anastahili atalipwa.
Tunajitahidi kufanya uchunguzi vizuri kabisa ili kila mtu apate haki yake. Kwa hiyo tunaomba mkawe mabalozi huko, mkawaambie watu kwamba TAKUKURU ipo na inatekeleza majukumu yake, na hili ni mojawapo.
Mimi naitwa Agusti Mzee Kimati, natokea Kihonda, Morogoro. Nilikuwa na wadai jamaa wa Highland Seed Growers tangu 2013. Nilikuwa na wadai hela nyingi, ilikuwa milioni 49,881. Nilipokuwa kazini walinilipa mpaka ikabakia milioni 13 na laki 291. Sasa alipoona nimeondoka akajua kwamba sasa huyu hawezi kurezi hayo madai. Kila nikihangaika ananizungusha hapa na pale, hapa na pale. Basi ndio nikapata bahati ya kupata taarifa kwamba TAKUKURU anasaidia hili swala. Nikapiga simu hapa, nilipopiga simu hapa wakaniambia kuliko kupoteza gharama nenda pale Morogoro waone, ukishafika pale wape namba yetu watupigie kwa simu yako tuongee nao. Nikaongea nao, wakaongea na wahusika huku, wakawaelekeza, nikatoa maelezo pale kila kitu. Basi wakaniambia nenda, swala lako litashughulikiwa Mbeya. Baada ya muda mfupi kweli wakaniambia tumepata taarifa zako 1 2 3 na tutashughulikia swala lako. Na amelishughulikia kiasi ambacho walianza kulipa kidogo kidogo milioni 8 na kitu hizo. Ile iliyobakia wakawa wamekaa lipi. Ikabakia milioni 8 na laki 291. Sasa yule manager akaitwa huku, sijui alivyoendelea huku, basi ndio akatoa hizo pesa huku. Baada ya kutoka huku, zile nyingine akaniingiza kwenye akaunti yangu. Huku akaniuliza, je, ile pesa sisi tuna milioni 5 huku za kwako, zile nyingine wameshakupa? Nikamwambia wamenimalizia, sio daiani nao. Basi kwa kweli nikawashukuru kwamba wamenisaidia, lakini swala langu limenizungusha sana. Nimepita sehemu mbalimbali, sina haja ya kuzitaja, lakini kuna watu ambao wasaidie wanaoteseka, lakini TAKUKURU wanasaidia sana wanyonge. Lakini wengine watakuuliza, oh, nafikiri utapata, sijui wanataka nini, lakini hawana malengo ya kuwasaidia watu wanyonge. Kwa hiyo nafikiri wanasaidiaga wenye uwezo, ili wakijua kwamba uwezo wao labda utakuwa na manufaa kwao vipi. Lakini hawa wanakusaidia bila kujua hali yako ikoje, unacho huna, wanasaidia sana tena bure, na sijatoa gharama yote kwa kweli. Sasa nauli yangu kutoka Morogoro kuja hapa na kurudi basi.
Mimi kwa majina naitwa Zakaria Silumbe, ni mwenyekiti wa mikopo wa SACCOS Uyole. Kwa kweli tunashukuru sana, tulileta orodha ya majina ya wadaiwa sugu hapa TAKUKURU mkoa, lakini tunashukuru Mungu kwa leo tumepata, wametudaia kiasi cha shilingi milioni 9,300,000 hivi. Kwa hiyo tunawashukuru TAKUKURU, waendelee kutoa elimu kwenye vyombo vya habari. Watu wengi hawajui haki zao zinapotea. Kumbe TAKUKURU wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kudai madeni sugu ya watu binafsi hata makampuni. Kwa hiyo tunashukuru pia TAKUKURU makao makuu kwa utaratibu walioweka, na waendelee kuboresha. Elimu inahitajika hata vijijini huko, ili kila mtu ajue kwamba TAKUKURU wana uwezo wa kudai madeni yaliyoshindikana. Nashukuru sana na tutaendelea kushirikiana nao kwa karibu sana. Asanteni sana.
Mimi kwa majina naitwa Taines Mwangwale. Namshukuru Mungu kwa tendo hili ambalo ni tendo la maajabu, sijawahi kuona. Yaani naona kama muujiza. Hela hii sikutegemea wala mawazo yangu sikutegemea. Lakini nilivyopata taarifa ya kwamba kuna sehemu makimbilio, ndio nimeona sasa ushuhuda, nimeshuhudia hakika kwamba hapa ni makimbilio kwa wale ambao wanaonewa. Watumishi wa Mungu, mimi nashukuru. Nashukuru, yani moyo wangu ulivyo. Yani nashukuru. Mwili wangu sio kwamba labda hivi nilivyo. Kwa kweli hii hela nilichukua ya watu ikawa inanitesa. Hata jana naponipigia mtumishi nani, nikasema najua nitakufa huku. Yani wakawa wananidai nifanye nini? Nifanye nini? Nikawa nashinda. Yani nashukuru Mungu wa mbinguni awafunike. Yani nashukuru kwanza moyo wangu na simanzi. Nashukuru watumishi.
Kwa kuniokoa nashukuru, nashukuru. Na hili jambo sio kwamba labda nimewahi kukopa hela kwa watu, sijawahi. Kijana wangu alikuwa anasoma chuo akawa amekosa mkopo ule unaokopa. Kwa hiyo nikawa nahangaika mwaka wa kwanza, nikahangaika nifanyeje? Ndio nikawa najitupa kwa huyo kijana, na kijana huyu ni wa nyumbani. Kajieleza. Hata napo nitajia hizo hela nikasema hizo hela nitapata wapi? Wazazi wangu nyumbani wamewahi shika hela kama hizo. Naomba hiyo mwezi huo mwezi nilioupitisha, naomba nipige faini kidogo. Yaani naomba, hakunielewa watumishi. Yaani naona muujiza. Naona muujiza. Asante. Nisije nikakosea. Mungu awabariki.
Amin.
Awabariki mwingi hapo na kutoka, Mungu awabariki. Yaani naona muujiza wa ajabu ambao sijawahi kuona.
Kwa majina naitwa Isambi ya Pala Mungwali. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi walioifanya TAKUKURU, tunawashukuru sana. Yaani ni mahali ambapo kwa kweli ni salama. Ni watu ambao kwa kweli wako makini. Hatukutegemea kwamba wataturudishia hizo pesa na tunashangaa. Ni muujiza wa ajabu sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Mungu waliofanya kazi hii. Wala hakuna gharama yoyote, wala hakuna kitu chochote. Ni kutu, yani hata hivyo walichukua gari yao hapa mpaka wakatufuata, tuko Mbalizi. Mpaka kwa, yani shughuli zao ni zao wenyewe. Sisi wala hatujagharamia hata senti 5 hata moja.
Wananchi wametakiwa kutoa ushirikiano na TAKUKURU ili kufanikisha marejesho ya mali za vyama vya ushirika na wananchi wanyonge ambao wamekuwa wakidhulumiwa kupitia mikopo umiza. Kutoka hapa ofisi za TAKUKURU mkoa wa Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashidi Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.